Na baada ya klabu ya Yanga bwana, siku ya jana tarehe 13 saa 4 usiku kumtambulisha mshambuliaji hatari kutoka Zambia Kennedy Musonda, Yanga haijapoa na Yanga imesema kwamba haijamaliza usajili wake. Yanga itafunga usajili kwa kumshusha beki mmoja kitasa raia wa Mali, na Bongo Digital TV inajua kwamba kipa Djigui Diarra ndiye amesuka dili hili la star huyu anayekiwasha kwenye michuano ya CHAN iliyoanza jana nchini Algeria. Yanga ipo katika hatua nzuri ya kumalizana na beki huyo Mamadou Doumbia anaichezea Stade Malien ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Mali. Usajili huo wa Doumbia ni kazi bora ya ushawishi iliyofanywa na kipa nambari 1 wa Young Africans Djigui Diarra, ambaye aliposikia mabosi wake wanatafuta beki wakati, basi haraka kawaambia mleteni huyu jamaa aje kuwakomesha. Kama Yanga itakamilisha dili hilo, maana yake ni kwamba asilimia kubwa ya ukuta wa Yanga utakuwa unazungumza lugha ya Kifaransa kuanzia Djigui Diarra, Juma Shabani, Lomalisa na Yani Kibangala ukimjumlisha na yeye Mamadou Doumbia. Usajili huo unailazimisha Yanga kuondoa baadhi ya wachezaji, na katika majina ambayo yamekuwa yakisemwa sana katika midomo ya watu ni jina la winga Tuisila Kisinda, lakini pia na kiungo Gael Bigirimana, ili kupata nafasi ya kumuingiza Mamadou Doumbia, moja ya beki kitasa sana Afrika. Na Yanga wakimshusha huyu, basi Yanga itaenda kuandika historia ya kuwa na wachezaji ambao ni vitasa, na usajili utakuwa ni mkubwa sana kuwahi kutokea katika usajili wa dirisha dogo. Wewe kama mwanasoka una mtazamo gani kuhusiana na Mamadou Doumbia, lakini pia kuhusiana na hawa wachezaji ambao wanakwenda kumpisha Mamadou Doumbia kati ya Tuisila Kisinda na Gael Bigirimana? Weka comment yako hapo kupitia comment section, lakini pia usisahau kubonyeza alama subscribe. Na hii ni Sport Box ya Bongo Digital na mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello.